Bana, story kidogo, tumekuahidi kwamba nitakuletea taarifa rasmi za kumuhusu mchezaji Idi Suleiman Nado. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli, Katalambula Yusufu. Ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba ni muhimu kupata bati nzuri bora na bomba kutokea kwetu Bati Quality, kwa sababu sisi tunakupatia kilichokuwa bora kwa gharama nafuu. Bati zetu hazipauki wala hazishiki kutu, ni original. Ndio maana tunakupatia warranty wa miaka 10. Unanunua wewe bati, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukusafirishie bure na misumari kilo 10 bure ukinunua bati nyingi kuanzia 80. Au piga simu nambari 0782 055 044. Hii ni namba ya kwangu. Ukipiga nitakupokelea mimi na nitakuhudumia kwa uhakika na usalama wa mzigo wako na fedha yako. Cisco unaonekana bwana, kwa hiyo siwezi kukuletea janja janja. Hakikisha tunaungana mikono ili na wewe pia ufurahie huduma nzuri na sisi tufurahie tumepata sumu ya masenti, mambo yanakwenda vizuri. Idi Suleiman Nado ndio ambaye amefanya tukutane nyakati hizi tuzungumze. Katalambula, uko vizuri kakangu?
Ya, nipo vizuri ila leo nakuona kiutofauti.
Yeah.
Ni kama wale wa South Africa na wakimbiza wenzao.
Imekuwa kama wale wa South wanaokimbiza wenzao.
Hasa yule bigi yule.
Yule bigi. Bigi alipigwa risasi bwana yule.
Alipigwa risasi.
Mimi nimefanana naye bigi
Sana. Najiuliza au na wewe?
Hapana. Japokuwa sisi watu wa Morogoro asili yetu kidogo South Yes, kuna asili fulani hivi.
Africa.
Maana hata Mandela alikuwa akija Tanzania alikuwa anafikia Morogoro.
Morogoro.
Fuatilia hiyo. Yes.
Okay.
Kwa hiyo huenda vitu vya asili hazipotei.
Lakini Mungu ajalie atie amani. Kwa sababu ni moja ya nchi nzuri.
Yes.
Nchi ambayo ni nzuri kwa kujifunza. Ukiangalia vyuo vikuu 10 bora, wao wanaingiza vyuo 6.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni sehemu nzuri ya kupata elimu, sehemu nzuri hata katika mpira na kadhalika. Kwa hiyo Mungu ajalie aeke amani.
Kuna mtu aliniambia South Africa wanacheza makilikili, no, wanacheza amapiano muda wote, alafu wana vyuo bora Afrika. Nikamwambia ndio hivyo, takiwa uelewe.
Sehemu akiwepo bwana mzungu bwana.
Yeah. Mambo yanakuwa vizuri Sawa, sasa tunahitaji kukupatia ufafanuzi na taarifa rasmi juu ya Idi Suleiman Nado ili uweze kuelewa.
kabisa.
Hapa kati picha nyingi zimetrend akiwa na mashabiki wa Yanga kwenye mashindano ya Mabonanza. Watu wanauliza vipi, na kuna nyakati tulimsikia Godi Yanga lakini pia Baraka Yanga wakizungumza naye na wakitamani pia mchezaji huyu aendelee kusalia mitaa ya Twiga na Jangwani kwa maana dirisha ili kubwa. Sasa watu wanajiuliza Yanga ameshamaliza mambo ama vipi? Taarifa rasmi ndiyo ambayo tunakupatia na tunavyoifahamu. Sikiliza vizuri, asikilize mtazamaji wetu vizuri. Kwanza, Idi Suleiman Nado ni mchezaji huru kwa hivi tunavyozungumza, Katalambula. Unaelewa vizuri, Idi Suleiman Nado amemaliza mkataba wake na Azam Juni 30 mwaka huu na bado hajaongeza mkataba mpya ndani ya klabu ya Azam. Ifahamike namna hiyo.
Ndio.
Azam wamempa Nado ofa ya mkataba mpya wa miaka 2.
Yes.
Pia Nado yuko na ofa ya Yanga mezani kwake.
Okay.
Unanipata uzuri eh?
Yeah.
Mpaka sasa tunapozungumza hivi tulivyoingia studio, Nado hajasaini klabu ya Azam FC wala Yanga, ingawa timu zote zimeweka ofa mezani.
Mezani, yes.
Kwa hiyo amekwenda Yanga ama anabaki Azam, bado Nado hajafanya maamuzi.
Maamuzi.
Ijapokuwa ana ofa ya Yanga na ana ofa pia ya Azam. Hivi tunavyozungumza, yeye ni mchezaji huru.
Yeah.
Wanaelewa vizuri eh?
Yes.
Lakini tuwe macho kwa lugha nyepesi na Nado, kwa sababu lolote linaweza kutokea.
Linaweza kutokea.
Na Idi Suleiman Nado kwa mujibu wa watu wake wa karibu wanaeleza ya kwamba mwenyewe pia anatamani acheze kwenye hizi timu za Kariakoo, hasa kwenye klabu ya Yanga, kwa mujibu wa watu wake wa karibu. Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Tulizungumza nao wakatupa taarifa hizo. Nadhani unaelewa Katalambula.
Yes.
Lakini mwenyewe Nado ukimuuliza anaingilia huku, anatokea huku.
Anatokea huku. Yeah.
Lakini watu wake wa karibu anakuambia Nado mwenyewe anatamani kuchezea wapi?
Young Africans.
Young Africans. Kitakachombakisha pale labda ni fedha, kwa sababu Azam mnapokuja Swala la kushindana kifedha sidhani kwa Afrika Mashariki kama kuna timu wanaweza wakapishana na Azam FC kwenye swala la fedha, lakini ndio taarifa ziko hivyo. Tujuze kwa upande wako nini hasa ambacho kipo kwa Idi Suleiman Nado na nini hasa ambacho nakiona, na wewe Katalambula unatamani Idi Suleiman Nado umuone wapi kwa ustawi wa mpira wake, lakini pia kwa ustawi wa kipaji chake, lakini pia kwa karia yake tuseme kwa ujumla.
Okay.
Yes.
Idi Suleiman Nado kwa hivi sasa situation ambayo yupo sidhani kama yeye ni mwamuzi, bali management yake ndio ambayo itaamua. Wapo wachezaji wengi sana ambao ni mashabiki wa timu fulani lakini wanaenda kucheza timu fulani. Hiyo ipo Tanzania, lakini ipo huko barani Ulaya. Nikianza mfano wa Ulaya, kuna mchezaji anaitwa Mykhailo Mudryk. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Arsenal the Gunners, na mara kadhaa alikuwa anaonekana akiangalia mechi za Arsenal. Lakini Arsenal alimtaka lakini baadaye Chelsea wakaja akaweka pesa nyingi zaidi wakamchukua wao, na kweli Mykhailo Mudryk akaenda katika klabu ya Chelsea na hakuwahi kuonyesha kwamba ana mapenzi na Arsenal, hata pale ambapo akikutana Chelsea na Arsenal bado alikuwa akiperform. Kwa hiyo mapenzi yatabaki upande wake, lakini kazi pia yatabaki upande wake. Kwa hiyo ukija Bongo pia, mfano wa Bongo anazungumzwa Jonas Gerard Mkude kwa miaka 20 ambayo amecheza Simba, lakini alikuwa na mapenzi na Young Africans, ndivyo ambavyo inazungumzwa. Lakini hajawahi hata siku moja kuonyesha kwamba pale akikutanaga na Young Africans ana mapenzi na Young Africans.
Yes. Ana mapenzi na Yanga, okay.
The same kwa Mohamed Hussein Zimbwe.
Simbo Junior.
Kwa hiyo kwa Idi Suleiman Nado, yes, anaweza kaa na mapenzi na Young Africans, anataka kwenda Young Africans, lakini kazi hii inabaki kwa wale ambao wanamsimamia, kwa maana management yake, nini hasa ambacho wao wanakihitaji, nani atakuja na ofa nzuri, wapi ambapo atapata nafasi nzuri ya kucheza, lakini wapi ambapo yeye atapata mafanikio zaidi, lakini wapi pia ambapo anaweza akacheza kwa muda mfupi wakamruhusu pengine labda kwenda huko nje. Tumeona zipo timu za tofauti. Wao Simba ni rahisi sana ukicheza kwa kuruhusu kwenda nje, lakini wao Young Africans wanaiangalia zaidi timu yao, kama bado anakuhitaji kwa nguvu yoyote, wanaweza wewe wakakubakisha ukaendelea kusalia katika hiyo timu. Lakini ukiangalia Simba wao wanahitaji creativity zaidi. Yaani bado Simba wanahitaji mchezaji ambaye ana ubora mzuri, yani creativity mzuri sana kwenye eneo la ushambuliaji. Clatous Chota Chama zaidi ya miaka 33, 34 ndo anaondoka tena.
Yeah.
Watapata wapi mchezaji ambaye ana ubora na uzoefu kama ule? Tena ukimpata ndani inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kama hajadeliver vizuri unao nafasi pia kumleta mchezaji mwingine, lakini huyu anakuwa hakupi pressure. Simba alifanya makosa kwa Joshua Budo Mutale. Ni ngumu sana kumvumilia mchezaji ambaye si wa ndani, mchezaji wa nje, kwa sababu uko unalipa work permit na kadhalika, anakuumiza kwenye kumlipia vibali na kadhalika, alafu bado hakupi kile ambacho nakihitaji. Lakini mchezaji wa ndani unaweza ukaswitch tukamtoa kwa mkopo na ukamrudisha na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo Simba wanahitaji zaidi mchezaji huyo. Lakini kwa Young Africans wao wanahitaji deep squad, kwa maana wanahitaji kuongeza squad yao kwenye uchezaji. Kwa hiyo Idi Nado kama ataenda Simba hii atakuwa anaenda kugombea nafasi ya kucheza, na kama ataonyesha ubora wake ana uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenda kupata nafasi ya kucheza. Lakini kwa Young Africans anaenda kuongeza kikosi, yani kuongeza squad, kwa sababu tayari wale ambao wapo pale na vile ambavyo wanacheza pia, sisemi kwamba hawezi compete kuingia, lakini wa Young Africans wanamtaka Idi Nado kama deep squad, lakini Simba anamtaka kama creativity zaidi. Kwa hiyo yeye Idi Nado ataangalia ni wapi ambapo anaweza akaenda akapata nafasi na kadhalika. Hiyo tunaachia management yake. Kwa hiyo masuala ya mapenzi na Yanga na kadhalika hapa hayana nafasi tena, kwa sababu hii sasa imekuja kwenye kazi na sio mapenzi. Lakini kwa nini imekuwa vita ya Idi Suleiman Nado? Yaani ni nani yeye? Kwa nini watu wanamtaka na kadhalika?
Yeah.
Kwanza kitu ambacho kinambeba Idi Suleiman Nado ni consistency. Ni wachezaji wachache sana wazao ambao wana consistency. Wengi wao wanaonyesha msimu huu, msimu ujao, huo ni kile ambacho wapo nacho.
Ni kweli.
Wachezaji ambao wameonyesha consistency kwa hivi sasa ambao bado wapo, unamzungumzia Faisal Salum Abdallah, Feitoto, Faila Sufi, Ni biashara ama bidhaa ambayo unaweza ukaiweka sokoni ikauzika kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia current performance yake, ukichukua labda misimu miwili mitatu, ama tangu aende Azam, ama ukirudi mwaka wa nyuma ambayo yupo Young Africans, bado amekuwa akionyesha ubora kila msimu unavyozidi kwenda. Lakini wachezaji wengine wamekuwa na ingia toka nyingi, leo kaonesha msimu mzuri, kesho amedrop, kesho kutwa amekuja na kadhalika. Hapo nazungumzia maeneo ya ushambuliaji kwa maana creativity, achana masuala mabeki. Huko kwenye mabeki huko tumejitahidi, makipa na mabeki consistency ipo, kina Mohamed, kina Ibrahim Abdullah Bacca au Dickson Job au nagusa kina Kapombe, Zimbwe na kadhalika. Lakini kwenye eneo hapa la kati ndo amekuwa ingia toka nyingi, lakini yeye Idi Suleiman Nado amekuwa na consistency ambayo anaweza kukuashua wewe Simba ama Yanga akakupa msimu mzuri.
Yeah. Akakupa msimu mzuri, yeah.
Yes, lakini pia ni mchezaji ambaye pia national team material, kwa maana timu ya taifa anaweza akaingia na akakompete na wale waliokuwepo, akapewa nafasi na akafanya vizuri. Tumemwona kwenye CHAN alikuwa tegemezi kwenye eneo la wing, lakini pia tumeona hata hizi mechi za kawaida za Tanzania kuna baadhi ya mechi ambazo yeye amekuwa akipewa nafasi na amekuwa akiamua matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu ambacho pia kinafanya Simba na Yanga waweze kumchukua, kwa sababu ni mchezaji ambaye una uwezo wa kumchukua na asikufanye wewe ukasajili tu wachezaji 12 ukasema nafasi moja hii sichukui mchezaji, ninaye Idi Suleiman Nado. Pia kwa Azam FC wakati mwingine ni wao tu kuamua kuchukua lundo la wachezaji wengi, wengine wanakuja na kuondoka, kama ule Msenegal yule alikuwa na mwili hivi ambaye alipita tu Azam FC hakuwa na maana yoyote, lakini ukishakuwa na Faisal yeye tu mwenyewe inaweza kawa ni kama sehemu tu ya mchezaji wa nje. Kwa hiyo ni gift, yani ni zawadi ambayo unaweza ukaipata. Sasa kwa Idi Suleiman Nado anaweza pia akakwambia wewe kwamba usiende kuchukua winga mwingine wa kimataifa, mimi nipo na naweza nikakupa kile kilichokuwa bora, kwa sababu anakupa magoli, anakupa assist, lakini pia anakupa room kubwa ya wewe kuweza kubadilisha vikosi na yeye ndani yake pia akabadilika ndani yake, kwa sababu ni versatile player, kulia, kushoto, kati, ana uwezo mzuri wa kumudu. Idi Suleiman Nado alichokuwa anakihitaji ni kupewa nafasi tu. Chini ya Yusuf Dabo na baadhi ya makocha ambao wamepita hapa walikuwa hawampi nafasi ya kutosha, ndio maana alikuwa haonekani. Lakini tangu aje Florent Ibenge amekuja kufufua kile kipaji chake, amekuwa akimpa nafasi na sasa hivi imekuwa ni bidhaa bora sana ambayo ipo sokoni. Kwa hiyo hii vita tusubiri na tuone nini hasa ambacho kitakuja kumalizika, lakini yeyote ambaye atampata Idi Suleiman Nado basi atakuwa amepata mchezaji bora na mchezaji mzuri ambaye pia ataisaidia timu na kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa na ndani ya NBC Premier League.
Sawa, ulipomalizia hapo umenigusa kidogo. Kwenye Biblia kuna maneno yanayosema apataye mke amepata chombo chema, apataye kwenye Biblia. Na wewe umesema apataye Nado atakuwa
Kitu chema kabisa.
amepata uzuri, tusubiri kuona.
Yeah.
Azam wenyewe ataendelea kumbakisha Idi Suleiman Nado sababu ni mzao, aina wachezaji wake, akimpata kweli amepata mtu mzuri, au Young Africans.
Yes.
Na kwa Simba wanataja japokuwa sio kwa ukubwa huo, lakini asilimia kubwa kwa hizi timu tatu.
Azam sasa hivi wamekuwa kama Newcastle United. Ni timu ya matajiri, lakini ni timu ambayo inachelewesha watu kufika kwenye mafanikio.
Yeah. Okay.
Tumeona Newcastle United sasa hivi Sandro Tonali ameondoka, Callum Wilson ameondoka, Alexander Isak ameondoka, anazungumza Bruno Guimaraes, captain, anahitajika na Arsenal muda na wakati wote anaweza kuondoka kwa sababu sasa hivi ukichukua duniani wamiliki wenye pesa zaidi wa kwanza ni wa Newcastle, kwa maana tunasema ni mfalme wa Saudi Arabia ambaye pia anazimiliki kama Al Nassr, Al Hilal, Ahli na kadhalika, timu nne pale Saudi Arabia. Kwa hiyo Newcastle ndo timu tajiri duniani tunazungumza.
Okay.
Lakini kwa nini wachezaji hawataki kukaa? Kwa sababu ipo sheria, hauruhusiwe kutoa hela yako mfukoni kwenda kufanya usajili, bali mapato ambayo yanapatikana na timu ndio hiyo utoe. Sasa ukiangalia Newcastle bado, yani ukichukua pesa ya Champions League, ukichukua pesa za FA labda Carabao, haifikii kwenda kufanya sajili kubwa kama kumpata Olise, Kylian Mbappe na kadhalika. Kina Gordon pia nimemtaja, ameshaenda FC Barcelona. The same kwa Azam FC, ni matajiri, wana pesa, wanaweza kukupa chochote, lakini unatuchelewesha kwenye mafanikio. Na huyu mchezaji wa Azam anajivunia medali ya silver ya FA, Lakini Simba, Yanga wote wana medali za silver za CAF Confederation Cup.
Ya, ni kweli Simba na Yanga wana medali, Azam hakuna medali hasa za CAF. Lakini ni kweli kuna wakati unaweza kuwa unawachelewesha wengine kama sisi Ankali Vuma Zera Busara anavyochelewesha kwenye vipindi.
Eti limechoka.
Umechoka, umechoka nini kuchelewesha sisi kufika nini kwenda hapo Vuma anakuwaje namna hiyo? Sisi tuko tayari, energy iko kutosha kabisa.
Dola imeshuka.
Dola imeshuka. Dola imeshuka. Bwana Ankali Vuma, pongezi kwako kwa kuhakikisha kwamba tumeanza vizuri na kumaliza vizuri. Kwa heri.
Yeah.
Bwana,